Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tukiendelea na darsa letu la hadith katika kitabu cha Riyadhus Salihin, tukiwa katika mlango wa babu yaqini wa tawakkul, mlango wa yaqini na at-tawakkul, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala: walamma ra'a al-mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Atufungulia Imamu Nawawi mlango huu na aya kama kawaida yake, anasema lamma raa almu'minuna walamma raa almu'minuna alahzab, walipoona waumini alahzab, makundi. Na hii inajulikana katika vita vya Ahzab ama vita vya Khandaq, masahaba ama mji wa Madina ulizungukwa na watu kabila zote za Kikureishi pamoja na waliokuwa pamoja na wao walikuja kuuzingira mji wa Madina. Sasa wale waumini wa kisawasawa walipoona hali kama hiyo, wakasema qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, hivi haya ndio aliyotuagizia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, na amesema ukweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wama zadahum illa imanan wa taslima, wala hilo halikuwazidisha ila kwa kujisalimisha na kumwamini Mwenyezi Mungu. Yani walipoona hali kama hiyo ya kubabaisha, wao haikuwazidisha wala haikuwapunguzia imani, bali wamezidi kuwa na imani na wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Allahu Ta'ala: alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Katika aya nyingine anasema alladhina qala lahum an-nas, wale ambao wameambiwa na watu, inna an-nasa qad jama'u lakum, watu wamewakusanyikia. Yani masahaba wameambiwa watu wote wamekubaliana kuja kuwamaliza, wote wamekubaliana. Fakhshawhum, waogopeni, yani muwe na hofu. Fazadahum imanan, hilo limewazidishia imani. Waqalu, na wakasema hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, hasbuna Allah, Mwenyezi Mungu atatutosheleza, wa ni'mal wakil, na yeye ndio mzuri wa kutegemewa. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, wakarudi na neema, wakageuka na neema ya Mwenyezi Mungu. Lam yams wa fadlin, na fadla na thawabu, lam yamsasuhum su, haikuwagusa wao uovu. Wattaba'u ridwan Allah, na wakafuata radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu dhu fadlin adhim, Mwenyezi Mungu ni mwenye fadla kubwa. Aya za tawakkul ni nyingi, lakini tukiingia katika hadithi ya kwanza, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridat alayya al-umam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nimeoneshwa umma tofauti tofauti, nimeoneshwa umma wingi waliotangulia. Faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayt, nikaona mtume yuko pamoja na vijipote, yani watu wawili au watatu, kijipote kidogo cha watu waliomwamini ni watu kidogo sana. Wanabiya wa ma'ahu ar-rajul.
Na baadhi ya mitume wako na mtu mmoja au watu wawili, waliomwamini ni ima ni mtu mmoja au watu wawili. Kila mmoja nimeonyeshwa mtume huyu ana watu wengi kidogo, huyu mwingine ana kipote kidogo, huyu mwingine ana watu wawili tu, mwingine ana mtu mmoja tu. Wanabiya walaysa ma'ahu ahadun, na kuna mitume wengine hana hata mtu mmoja, yuko peke yake. Idh rufi'a li sawadun adhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pindi nikaoneshwa uweusi mkubwa, fadhanantu annahum ummati, nikadhania ni ummati wangu, ni mkusanyiko mkubwa, nikadhani ni ummati wangu. Faqila li, nikaambiwa hadha Musa wa qaumuhu, huyu ni Nabii Musa na watu wake Banu Israili. Walakin indhur ila al-ufuq, lakini angalia kwenye pambizo. Fanadhartu fa idha sawadun adhim, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeangalia pindi nikaona weusi mkubwa sana. Faqila li undhur ila al-ufuq al-akhar, nikaambiwa angalia tena upambizo mwingine. Fa idha sawadun adhim, pindi nikaona tena weusi mkubwa, mkusanyiko mkubwa. Faqila li hadhihi ummatuk, nikaambiwa hawa ni ummati wako. Upande wa kwanza na upande wa pili pia, manake ni mkubwa kuliko wa Nabii Musa. Hadhihi ummatuk, nikaambiwa hawa ndio watu wako, umma wako. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab, pamoja na wao kuna zaidi ya 70,000 wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Huo weusi mkubwa wa umati wako, ndani yake kuna watu wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Hapa imetajwa 70,000, 70,000, 70,000. 70,000 wanazuoni wamesema ni hisabu ambayo Waarabu wanatumia katika kuashiria ukubwa wa kitu, sio 70,000 ya kuhesabu. Maanake ukisema 70,000 ya kuhesabu, mji mmoja tu waweza ukafika 70,000. Na Waislamu ulimwenguni wako zaidi ya bilioni 3. Sasa katika bilioni 3 ukitoa 70,000 peke yake huwa ni idadi kidogo sana, lakini wamesema Waarabu wanatumia katika kuashiria kitu kikubwa, kama kusema nitakupa mara 1000 au nitakulipa mara 1000, haimaanishi kuwa nitakulipa elfu shilingi moja, mbili, tatu mpaka 1000, maanake nitakulipa nyingi. Yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab. Thumma nuhida fadakhala manzilahu, kisha nahadha, kisha akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadakhala manzilahu, akaingia nyumbani kwake. Fakhadha an-nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab. Kisha alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabaki masahaba wakawa wanazungumza kuhusu hao wanaingia peponi bila adhabu wala hisabu. Kawa wanaulizana ni kina nani hao, ni watu wenye sifa gani? Kila mmoja akawa anazungumza. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema, fala'allahum alladhina sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wakasema labda ni katika hao wanaosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, marafiki zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala ba'dhum, baadhi yao wakasema, fala'allahum alladhina wulidu fil Islam, labda ni wale waliozaliwa katika Uislamu. Manake katika masahaba kuna waliosilimu na kuna wengine wamezaliwa tayari katika Uislamu. Falam yushriku billahi shay'an, wao hawakuwahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote. Wadhakaru ashyaa, kisha wakataja, kila mmoja akawa anataja kauli yake, labda ni hawa, labda waliohudhuria katika vita vya Badri, labda waliosilimu kabla ya fathi Makka, labda waliosilimu kabla ya hijra, labda kila mmoja akawa anatoa kauli yake. Fakharaja alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ma alladhi takhuduna fihi, kitu gani nyinyi mwazungumza?
Akhbaruhu, wakamweleza ya Rasulullah, kila mmoja anabahatisha, labda ni hawa, labda ni hawa. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, humul ladhina la yarquna wala yastarquna wala yatatayaruna. Mtume akawataja hawa walohusishwa katika 70,000 ambao wataingia peponi bila hisabu wala adhabu, ni wenye sifa hizi: alladhina la yarquna, ni wale ambao hawazungui, wala yastarquna, wala hawataki kuzunguliwa, wala yatatayaruna, wala hawakorofiki na kitu, hawaoni ukorofi umekuja na kitu fulani, au siku fulani ina ukorofi, au mtu fulani ndio amesababisha ukorofi. Wao kila kitu wanamtegemezea Mwenyezi Mungu. Nini maana la yarquna, hawazungui? Baadhi ya ulama wanasema ruqya ambayo si ya kisharia. Kuna watu wanafanya uchawi, kuna watu wanafanya madawa za kienyeji ambazo si za kisharia, kuna watu waenda kuomba majini. Wao hawafanyi ruqya ambazo si za kisharia. Wala yastarquna, wala hawataki kufanyiwa ruqya, zunguo kama hizo ambazo si za kisharia. Wala yatatayaruna, wala hawakorofiki na kitu. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, na wanajitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqama Ukasha ibn Muhsin, akasimama huyo Ukasha, faqala ud'u Allah an yaj'alani minhum ya Rasulullah, akamwambia Rasulullah, niombee na mimi niwe katika hao. Faqala anta minhum, Mtume akamwambia Ukasha, wewe ni katika wao. Thumma qama rajulun akhar, kisha akasimama mtu mwingine akamwambia, faqala ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee na mimi ya Rasulullah niwe katika wao. Faqala, Mtume akamwambia, sabaqaka biha Ukasha, amekutangulia Ukasha. Nishamwombea Ukasha na nishamdhamini Ukasha atakuwa katika hao 70,000, wewe hupati dua hiyo. Inasemekana alikuwa ni katika wanafiki na Mtume alimtambua na akamwambia, wewe